Kuna baadhi ya vijana wa Kiislamu wanatafuta wanawake wanaofanya kazi, wasichana wanaofanya kazi ndio wanaotaka kuwaoa, wakiwa na hoja ya kwamba wanataka msaada kwa msichana yule, akimuoa mke wake atamsaidia kimaisha, maisha ni magumu. Lakini lengo lao si msaada kwa mke yule, lengo lao ni kumkandamiza yule mke. Baada ya kumuoa, jukumu la chakula na nguo ni lake yeye mke huyo. Hakadha yafalun, hivi ndio wanavyofanya. Wanauliza, msichana amesoma, je, anaweza kumsaidia kimaisha? Anafanya kazi msichana, ndio wanayomtaka msichana huyo. Halafu majukumu ya chakula, majukumu ya nguo ni yeye msichana. Hivi ndio wanavyofanya. Ndugu zangu Waislamu, angalieni, angalieni waume wa kuwapa binti zenu. Hili janga lipo kwa baadhi ya wavulana. Ndugu zangu Waislamu, haitoshi kwamba mume anampenda mke, lengo lao ni kwamba yule mke akishamuoa mke ataingia mahaba kwa mume, kwa hiyo chakula atatoa yeye mke, nguo atatoa yeye mke, kwa sababu ya mapenzi yamemzidi msichana yule kwa mume wake. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili limesababisha ndoa nyingi kuvunjika. Wasichana wanaomba talaka, wengine wanafanya khula, wanajivua ndoa zao kwa sababu ya wanaume hao hawasimamii majukumu yao, wacha ya nguo, licha ya nguo, hata chakula. Mume anashinda kazini, anadai kwamba ana kazi nyingi, harudi nyumbani mpaka usiku, akirudi analala. Jukumu la chakula eti limemuondokea ni mke sasa hivi. Ndugu zangu Waislamu, wewe mvulana, rajul, unakwenda vipi kutaka mke, kuposa mke, na unasema mke akusaidie kimaisha? Wewe kweli ni rajul? Mke akusaidie kimaisha? Pambana mwenyewe, jitahidi mwenyewe, ujikimu kimaisha. Wewe una jukumu la kumpa chakula mke wako, wewe una jukumu la kumpa nguo mke wako, wewe una jukumu la kumpa nyumba mke wako, sio mke akusaidie. Ndugu zangu Waislamu, vijana, ittaqullah ayuha shabab, mcheni Allah. Mke atakusaidia vipi kimaisha? Wataka mke atoke, wewe unatoka unakwenda kumtafutia kazi mke wako, unamtafutia kazi kwa wanaume maofisini. Hii akili kweli? Hii ni akili hii kwenu? Mke wako unamtafutia kazi kwa wanaume wenzako makazini, eti akusaidie kimaisha. Atakusaidia mengi huyo, atakusaidia mengi, sio chakula peke yake, mengi atakusaidia. Kwa hiyo vijana, angalieni, pambaneni kimaisha, mjikimu kimaisha, mtekeleze nyumba zenu, muhifadhi nyumba zenu, muwalishe wake zenu na muwavishe wake zenu bilmaruf, lakini sio kutegemea kwamba eti mke akusaidie kimaisha. Arrijalu qawwamuna ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Waume ndio wanaosimamia majukumu hayo yote, sio mke. Hata kama mke ameajiriwa, hata kama mke ni tajiri, wewe mwanamume una jukumu la kumpa chakula, wewe mwanamume una jukumu la kumpa mavazi, wewe mwanamume una jukumu la kumnunulia nyumba au kumkodishia nyumba akaishi vizuri.